Bashasha na furaha ndiyo taswira iliyompokea hapa katika viunga vya kituo cha afya cha Kiganamo, wakazi wa Kasulu wakiimba na kucheza kuanikiza kuguswa na juhudi za Profesa Joyce Ndalichako. Mara hii ujio wake ni kuwashika mkono watu wenye ulemavu, akiwakabidhi viti mwendo na mashuka katika kituo cha afya cha Kiganamo.
Tunatambua afya ndio mtaji wa wananchi. Bila afya njema hata hizo shule watoto hawawezi kwenda kusoma kama hawana afya njema. Kwa hiyo kwenye upande wa afya tayari tumekamilisha ujenzi wa zahanati 8, tumekamilisha ujenzi wa vituo vya afya viwili. Haya yanayofanyika Kasulu ni kazi na ajenda ya Dr. Samia nchi nzima. Ukienda hata katika mikoa mingine utayakuta, lakini mimi nazungumzia yaliyofanyika katika jimbo la Kasulu mjini.
Hatua iliyowagusa wenyeji wengi hususan watu wenye ulemavu na kumtaja Profesa Ndalichako kama kiongozi anayejitoa kwa ajili ya wananchi wake.
Kwa ni muda mwingi tulikuwa tunahangaika, tunateseka, tunakosa vitu vya kutusaidia kutembea kufika mahali pa kwenda kufanya kazi, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amemgusa na nasema kwamba aendelee kutenda kazi kwa moyo mwema, Mungu atamlipa asipozimia roho.
Namshukuru sana mama, ametuwezesha kupata sapoti ya miili yetu. Tunashukuru sana. Mungu ambariki, aendelee na kazi.
Mara baada ya tukio hili akawageukia akina mama wenye watoto kituoni hapa, kisha akawatembelea wagonjwa wodini na baadaye kukabidhi magari mawili ambayo yametolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.